Ninaomba chukua Biblia yako sasa tunapokwenda kuanza. Tutakwenda kujifunza juu ya mizimu hutaka kumiliki wanadamu. Mizimu hutafuta na kutaka kumiliki wanadamu. Na tutajifunza mizimu ni nini na kwa nini mizimu inatafuta kuwamiliki wanadamu, na utajuaje una mizimu. Ndio maana ya semina hii. Na tutaanza na kitabu cha Kutoka sura ya 20. Kitabu cha Kutoka, kama una Biblia yako, sura ya 20. Tutaanza na ule mstari wa 3, tutasoma mpaka mstari wa 6. Biblia inaandika inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Huyu ni Mungu anawaagiza wana wa Israeli. Anawaambia usiwe na nini? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Miungu ni mizimu. Miungu kwa Kiswahili na neno lingine kwa sisi wa Tanzania ni mizimu. Amina. Sema mizimu. Waingereza wanasema idols. Mizimu, miungu. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari ule wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Hebu sema, Mungu anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu kwa maelfu wanipendao, wazishikao sheria zangu. Umeona hapa, Mungu anaonya mapema kabisa taifa lake la Israeli ambalo leo tunaita liko Mashariki ya Kati, Israeli. Wakati analitoa nchi ya Egypti ama Misri kuwapeleka nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali, aliwaambia mnakokwenda huko kuna miungu, na mtakapofika msisujudie miungu yoyote ila mimi. Akajieleza kabisa Mungu, mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa maneno mengine anasema sitaki kuchanganywa. Amina. Sitaki kufanyaje? Kuchanganywa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana ukiwa na miungu mingine na kuisujudia, nitawapatiliza kizazi chako cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha 4. Angalia. Alafu anaambia mstari unaosema, anasema usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Imagine, kwa nini usiwapatilize hao wazazi waliokosea? Unakuja kuwapatiliza wana maovu ya baba zao. Wakosee wengine, wewe uje upatilizwe, wewe uje uhukumiwe, wewe uje upate mateso. Sasa Mungu aliwapa sheria hiyo kwamba usiwe na miungu mingine. Sema amina. Sema amina kama tuko pamoja. Napoweka msingi huu, Mungu hataki miungu mingine, msimamo wake tangu mwanzo. Kwa sababu miungu mingine yote, mizimu yote, nguvu zote ziko yeye aliziumba. Haleluya. Sasa tunaona wana wa Israeli wamepewa hiyo sheria, wameelewa wazi. Sasa wanaanza kwenda msafara, anawapeleka nchi ambayo yeye anataka. Ni sawa eh? Angalia njiani, walijikwaa ama walifanikiwa? Na Mungu anapotoa tahadhari, alijua mbele kuna mitego, ndio maana akatoa tahadhari. Sasa tunaangalia alipotoa tahadhari mbele, walikumbuka, walikamatwa na hizo roho na hiyo miungu na hiyo mizimu, ama walishinda ama walishindwa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 10 kwa wale wanaoandika. Hii ni habari ya Gideon. Kabla Mungu hajamtokea Gideon, wana wa Israeli walionewa kwa miaka 7 na Wamidiani. Historia nasema wakati huo hawakujua wamekosea nini, wakawa wanalaumu tu Mungu yuko wapi. Kwa hiyo wakakandamizwa miaka 7, hawapati chakula, na wakipata chakula Wamidiani wanakuja na makundi ya ng'ombe, mifugo yao na kila kitu wanakuja kuingiza, na wakijaribu kupigana nao Waisraeli ambao ni taifa la Mungu wanauawa. Na sawa, mpaka ikafika mahali akina Gideon huyu huyu Kawa wanachimba mashimo ama mahandaki ili kuchukua kile chakula kidogo cha watoto wao kukificha kwenye mahandaki. Ni sawa? Mwishoni wakachoka, wakasema sasa hii inakuwaje? Wakaamua kumlilia Mungu. Wakakusanyika, wakaambiana hii sio sawa. Tunakumbuka historia ya Mungu wetu alivyokuwa anatuongoza. Tunakumbuka jinsi Mungu alivyotulea. Tunakumbuka Mungu alivyowapigania baba zetu, babu zetu. Lakini leo tunapata taabu, hata chakula, hata maisha yameharibika. Sasa walichofanya ni wakamlilia Bwana. Ukisoma mstari ule wa 6 anasema Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Manake wakatubu, wakatengeneza, wakaamua kumtafuta nani? Mungu aliye hai. Si ni sawa? Sasa walipoamua kumtafuta Mungu aliye hai, angalia Mungu anavyojifunua kwenye ule mstari sasa wa 7 na kuendelea. Biblia inasema kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akatuma nabii aende kati hao wana wa Israeli, nawe akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Tunaenda sawa eh? Mstari wa 9, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami nimewafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Tunaenda sawa eh? Kisha angalia sasa kwa salama mstari wa 10. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori. Unaona hapa, msiiche miungu. Miungu ni mizimu. Tunaenda sawa? Msiiche miungu ya nini? Ya Waamori, ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Ndio maana mabalaa yote yakatokea. Ndio maana shida zote katokea. Akaambia nilishatoa amri. Maanake alisema lini? Alisema kitabu cha Kutoka sura 20 ule mstari wa 3. Anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Na mkifanya miungu hiyo, hata kama nina agano na ninyi, hata kama nimewaokoa, hata kama mimi mnasema mimi ni Mungu wenu, hata kama nasema mimi ni ninyi ni taifa langu, lakini mkisujudia ile miungu, ile miungu kazi yake ni kuwanasa wanadamu ili kuwamiliki. Tunaenda sawa? Sasa Mungu aliwaambia, angalia walipokwenda, Biblia inasema zikapita siku nyingi, maisha yakaendelea. Lakini walipofika huko Mashariki ya Kati, wakakutana na kabila moja linaitwa la Wamidiani na Waamori, wakawategea tanzi, wakasujudia miungu yao. Upande mwingine anasema, ukisoma kitabu cha Hesabu sura 25 unakuta walialikwa kwenye harusi zao, sherehe zao, matambiko yao, wakaenda kumtolea miungu yao sadaka, na wao wakasema haina shida, na wao wakafanya namna hii. Kumbe wakashikwa nafsi zao, walikuwa wanasujudia miungu, mizimu yao ikawa tanzi kwenye ulimwengu wa roho, wakakamatwa. Na walipokamatwa hawakutoka, na walipoacha kutoka walifikiri tu watatoka kwa maneno yao, wakakaa miaka 7, uchumi ukaharibika, afya zikaharibika, wanakufa vifo vya ghafla. Kumbe mizimu imekaa mpaka walipogundua kwamba jambo hili sio sawa, kuna mahali fulani tumefanya makosa, wakaamua kutubu, wakaamua kumlilia Mungu. Si tumesoma hivyo? Wakati wanamlilia Mungu, Mungu akatuma nabii. Nabii ni mdomo wa Mungu anayesema na wanadamu. Sema amina. Ndio maana Agano la Kale manabii walikuwa wanafahamika hata sura zao, hata maumbo yao, jinsi ya kutengwa kwao. Kwa hiyo Mungu akamtuma nabii kati yao, akawaeleza dhambi yao. Maana ukimsoma Gideon, Gideon anasema yuko wapi Mungu wa baba zetu tuliohadithiwa matendo yake? Mbona leo tunaathirika? Mbona leo tunapata hili na pita hili, tunapata na mapigo mabaya, hata uchumi umeharibika, maisha yameharibika. Yuko wapi huyo Mungu? Miungu ikiwashika wanadamu ina nguvu dhidi yao. Miungu ni roho zilizosujudiwa na babu zetu. Wanahistoria mlioko hapa mnaelewa, na walioenda shule, kwamba Ukristo amekuja miaka ya 1800 bara la Afrika. Kabla ya hapo kizazi kilikuwepo, dunia ilikuwepo, wanadamu walikuwepo. Swali, walimwabudu nani? Walisujudia nini? Haleluya, Bwana asifiwe. Kama babu yako alitambikia, alichinja mbuzi akatambikia, kama alienda kwa mganga akaambiwa katoe wazazi wako wanadai maji, bibi yako anadai maji, mtu aliyekufa anadai nguo, Maana mizimu husababisha, sema husababisha matukio mabaya. Rudia tena, mizimu husababisha matukio mabaya. Lengo lao wanatafuta namna kumkamata mwanadamu. Haleluya. Unanielewa? Wengine walienda kwa waganga wakaambiwa 1 2 3. Kwa hiyo nini cha kufanya? Leta kuku, leta mbuzi, leta hivi. Wakamwaga damu. Unapomwaga damu si kwa uongozi wa Mungu, unasujudia kile kilichokuongoza kufanya hiyo ibada. Tunasema sawa? Na mizimu sengine inasababisha matukio mabaya, inasababisha mvua inaweza isinyeshe. Badala watu wamlilie Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, watu wanaenda kwa nguvu za waganga. Alafu shetani anaambia mvua imefungwa. Kwa hiyo wakapewa masharti na dawa, wakinyenyekea, iwe ni mashambani mwao wakaweka hizo dawa, ama kwenye mji wako wakaweka hizo irizi. Sikiliza, tayari unamsujudia nani? Kuzimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho. Mizimu ni roho zinazotoka kuzimu kwa shetani. Maana Biblia inatuambia kwamba shetani anakaa wapi? Kuzimu. Kuzimu ni mji uliotengenezwa na Mungu baada ya shetani kuasi mbinguni. Mungu akatafuta mji unaitwa kuzimu, akaenda kamfunga shetani kule. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa hiyo mapepo yanayotoka, yale yanaitwa majini, yanaitwa mapepo, wanaitwa maajenti. Majini na mapepo yanayotoka kuzimu menyewe yanakuja kwa njia ya miungu. Yanakuja kwa jina la nani? La miungu, ama kwa jina la mizimu. Kwa nini mizimu? Kwa sababu wanamwakilisha wazo la baba yao kuzimu. Maana sikiliza, tangu mwanzo Mungu alishindana na shetani kwa sababu shetani naye alitaka afanane na Mungu. Tunaenda sawa? Shetani alitaka afanane na nani? Na Mungu. Ndio maana vita vikapigwa mbinguni, akashindwa, akashushwa. Sasa nia ile ile aliyetaka afanane na Mungu, wazo lile lile, kwa sababu yuko kuzimu amefungiwa, anatuma wale ambao leo tunaita mapepo, tunaita leo majini, ni malaika really, ni malaika lakini waliolaaniwa. Tunaenda sawa? Lakini waliofanyaje? Waliolaaniwa. Kwa hiyo wale malaika wanapotokezea, wanaotoka kuzimu, wao kazi yao wameiga tabia baba yao ambao ni shetani. Kazi yao wanataka waje wasujudiwe. Wanatengeneza mazingira ya mwanadamu kumsujudia ili akamatwe ile nafsi. Na shetani ana siri moja. Mtu mmoja kwenye familia akimsujudia tu akatambikia, akamsujudia tu akafanya kitu fulani kwa waganga, basi anakamata na kizazi chake. Haijalishi ni kijana, haijalishi ni mama, anakamata mpaka kizazi chake. Ndio maana Mungu anasema anawapatiliza watu maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Kwa sababu wanazaliwa chini ya umiliki wa shetani. Wanamilikiwa nini? Wanamilikiwa nafsi zao, wanamilikiwa roho zao kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana tunaweka msingi, nataka uelewe hivi vitu kwanza. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5. Angalia, kizazi kiliendelea kwenda mpaka Maombolezo. Unakuta bado, unajua watoto wanazaliwa, wazee wanakuwa, rika lile linapita, linakuja watoto, linakuja vijana, vijana nao wanatoka rika la jana wanaenda uzee. Si ni sawa? Kizazi kinaenda hivyo, kinaenda hivyo. Na kilipoenda hivyo, angalia mpaka ikafika kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5. Ni mbele ya Yeremia. Mbele ya kitabu cha Yeremia. Ukimaliza Yeremia unaenda Maombolezo. Maombolezo sura ya 5. Na ule mstari wa 7. Anasema hivi, baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Hebu sema nyuma yangu, baba zetu walitenda dhambi hata sasa hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Unaona? Mungu alisema anapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Maovu ya baba zao. Wakosee wengine, wewe uje upambane na hali hiyo. Tumesoma hapa baba zetu walitenda dhambi. Tungesema mababu zetu walitenda dhambi.
Lakini sasa hawapo. Wako wapi? Wamekufa. We babu yako watatu wanne yupo? Si amepita? Bibi yako watatu wanne huko nyuma yupo? Si wamepita? Hiyo kwa shetani sio shida. Maadamu wamemsujudia atashika kizazi chake. Babu zetu walitenda dhambi nao hawapo, maanake wamekufa. Lakini pamoja na kufa, shetani anaangalia, si wao ndio baba zao walitusujudia sisi? Si walikuja na sadaka zao hawa? Si hichi ndio kizazi waliokikabidhi kwetu? Wanaanza kukufuata kwa matukio mabaya. Matukio gani? Anasema sisi tunapokea maovu yao, tunavuna maovu yao. Ndio maana unaweza kwenda stage ya maisha 1 2 3, ukafika mahali ukastaki hapo. Kila kitu unachofanya hakiendi. Si kwamba wewe ni mpagani, wewe sasa ni mcha Mungu, wewe unampenda Mungu, lakini ni maskini. Kwa nini? Unapambana na mizimu waliosujudia babu zako, waliosujudia ukoo wako. Na Mungu ni mwenye haki na shetani ni mshtaki. Asema walitengeneza lini? Hawa walitengeneza nini? Wanataka kuacha. Hawa walinisujudia mimi, walikabidhi na kizazi chao. Si ndio hawa? Leo nataka kuwatoaje? Wangapi wananielewa kitu nasema? Nisikilize taratibu, itakusaidia. Maana Mungu anapotaka kuwatoa watu wake, anapotaka kuitembelea nchi, anapotaka kuwabariki watu wake, sikiliza, nchi na vyote ni mali ya nani? Ya Mungu. Sasa Mungu anapoangalia, kuna mashtaka ya ulimwengu wa roho, mashtaka ya ulimwengu wa roho ambayo yametoa matokeo ya mwanadamu. Ulimwengu wa roho ndio uliotokea matokeo ya mwanadamu. Sikiliza, Mungu ndio alianzisha wazo kwenye ulimwengu wa roho, tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Ni sawa si sawa? Wewe hukuanza wazo, wala wewe hukuanza wazo la kuomba. Mungu ndio alianza wazo kwamba ameumba dunia ikaliwa na mwanadamu. Akaanza wazo. Alipoanza wazo akamuumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke, akawabarikia. Aliyekuja kuwavuruga wale wanadamu ni ulimwengu wa roho wa shetani. Naye ulikuja ukaja kumpindua Mungu kwa mwanadamu yule yule aliyomweka akambariki, huyo huyo ndio alikuja shetani akampindua. Alimpinduaje? Alimfuata Adamu na Eva. Alimwambia Mungu amesemaje kwa sheria yake? Matunda yote mnaweza kula, huu wa mti ujuzi mema na mabaya, mkila mtakufa haraka. Akasema hamtakufa. Shetani anawaambia hamtakufa, mtakuwa kama yeye. Wakadanganywa. Ndio maana shetani ni baba wa nini? Wa uongo. Alimfuata Adamu na Eva, alimfuata mke wa Adamu kwa sababu hakukuwa na mwanadamu mwingine. Ndio maana shetani akamvaa nyoka. Shetani akamvaa nani? Nyoka. Kwani nyoka anaongeaga? Lakini kwenye Biblia mbona aliongea? Kwani punda anaongeaga? Mbona kwenye Biblia Mungu alimuingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu punda akaongea? Sema amina kama unaelewa. Ulimwengu wa roho ukitawala wa Mungu, wanadamu wanafanikiwa. Ulimwengu wa roho ukitawala wa shetani, wanadamu wanakandamizwa. Na ni mapenzi ya Mungu kwenye semina hii wanadamu wa Mungu wapite wafanikiwe. Na hakuna mtu ambaye amekuja kwa nia ya Mungu atakayetoka jinsi alivyo. Wewe ukifanikiwa, familia yako imefanikiwa. Wewe ukifunguliwa, taifa limefunguliwa. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Sasa wewe angalia, anasema hivi. Oh. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Maana si wamekufa. Na sisi tunayachukua maovu yao. Kama baba yako walitambikia, hata kama wewe unajifanya ni Mkristo, kama hujatenganishwa nayo mizimu, huwezi kutoka. Kuna sheria mbinguni. Unaweza sema nikifa, ukifa utaenda mbinguni hata leo. Kama umeokoka, ukifa unaenda wapi? Lakini unaweza kwenda kama Lazaro ni maskini. Unaweza kwenda kama Lazaro ni maskini, na ukaenda kuegema kwenye kifua cha Abraham. Kwa nini? Hakuwa na sadaka ya kutoa. Sadaka unazozitoa hizi unazoona unatoa, unapotoa kwa uongozi wa Mungu ndani ya moyo wako, ndio zinajenga nyumba yako ya kiroho kule kwa Yesu. Sema amina kama unanielewa.
Sadaka hizi Yesu alisema naenda kuandalia makao mahali nilipo na nyinyi mlipo. Sadaka hizi zinazotoa zinathamanishwa, zinapewa thamani ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama bati la ulimwengu wa damu na nyama linauzwa 20,000 Tanzania ama 18,000 au 19, basi inathamanishwa. Na wewe unajengewa nyumba yako kama imefikia kwenye roof, kama kwenye paa ili lipauliwe. Sadaka unayotoa ndio inathamanisha nyumba yako kujengwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu anasema mahali sadaka zenu zilipo ndipo na mioyo yenu iliko. Mahali ambapo nondo na kutu haziwezi kufanyaje? Kuharibu. Lakini my friend, ndio maana waweza kukaa maskini kama yule nabii. Kuna nabii moja alitumika akiwa na watoto wake mpaka akafa maskini. Kwenye Wafalme sura ya 4, akafa maskini. Alafu mke wake akaenda kwa nabii mwingine aliyokuwepo anaitwa Elisha. Akaenda akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, unajua mtumishi wako mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa nabii, lakini angalia amekufa, ametuachia madeni. Na sasa wale wadeni wanataka haki zao, na mimi sina cha wapa. Sasa walichoamua wanataka kuchukua watoto kuwauza, si ni sawa? Wanataka kuuza watoto ili wachukue madeni yao. Jaribu kufikiri ni udhalilishaji wa kiasi gani. Ni mtu anatumika kwa Mungu mpaka anakufa, lakini anaacha madeni duniani. Sio kwamba mbinguni hajaenda, anakwenda. Hana maskani ya kukaa mbinguni na Mungu anasikitika. Unakuta nini? Mizimu ilimkamata. Yamkini babu zao, baba zao walifanyaje? Walisujudu. Na yeye kama hajapata ufunuo kama Wakoreshi wasi, mpaka Mungu akaja akaingilia akavunja yale malango, na yeye akafa bila kuvunjiwa yale malango. Basi asikiaye anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unanielewa kitu nasema? Sikiliza, Mungu anafuata sheria na shetani. Ndio maana watu wengi ni Wakristo, wengi wanampenda Mungu lakini ni maskini. Usifikiri wanapenda. Kila Mtanzania na akili zake timamu. Hata akikaa na wewe akikwambia mipango alionayo utashangaa. Lakini nini kinamkandamiza? Sikiliza, kupanga mipango sio shida. Njoo kwenye utekelezaji ndio unakutana na kikwazo. Unasemaje Sumbe? Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari ule wa 11 na wa 17 na wa 21 inasema hivi, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Mstari wa 17 anasema, je, umefunuliwa malango ya mauti ama umeyaona malango ya kuzimu? Anaposema umeyaona malango ya mauti ama malango ya kuzimu, maana yake kuzimu ndio inayoshughulika kuzuia hatima ya mtu. Unaweza ukaandika proposal zako na kila mtu akaona kwenye taifa hili wewe uko vizuri, uko bright, lakini angalia kwenye utendaji. Kwenye utendaji ulimwengu wa roho unasimama. Ndio maana kila mtu kama ni mkulima anapanga kabla msimu wa mwaka, ameweka malengo na ameweka kabisa, anasema tavuna magunia 100, tavuna magunia 200, tavuna magunia hivi. Iwe ni mfugaji, baada ya miaka miwili nitazalisha ndama fadhaa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hayo ni malengo. Njoo sasa kwenye matendo. Ikifika kwenye matendo, kama umefungwa kwenye ulimwengu wa roho, sikiliza, ng'ombe wawili watatu unapoanzisha, baada ya muda wanakufa. Sema amina. Kwa kuwa umefungwa na mizimu, na mizimu wewe umeiacha, kwa sababu nasema umekuwa Mkristo, ni Mkristo ambaye bado hujafunguliwa na mizimu, hujatenganishwa na mizimu, na bado naambiwa ukishaokoka hakuna laana. Ndio, hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu. Inamaanisha nini? Nikiingia kwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu mwenyewe alisema hivi, njooni wote ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hajasema iache mizigo ndio uje kwangu. Amesema njooni ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, njooni kwangu. Kwa Yesu tunaenda na mizigo, tunaenda na laana, tunaenda na vifungo. Yesu anachofanya ni kitu kimoja tu, anatusamehe dhambi, roho yako inasamehewa. Lakini vifungo kwenye ulimwengu wa roho, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya duniani, maisha ya mwili wako, maisha ya afya yako, maisha ya uzao wako, inahitaji counseling ya Mungu mwenyewe kukutenga na mizimu. Wengi wamefanywa ulemavu namna hiyo. Wengi wameuawa vifo vya ghafla na mizimu. Mizimu ina malipizi. Mizimu ina kisasi. Mizimu inasababisha ajali. Mizimu inatoa mimba. Mizimu inafarakanisha ndoa. Mizimu inaharibu wanadamu.
Wajonaga watu wanaokufa wengi ni wazuri. Mpaka watu wengine wanasema bora mimi ningeondoka, huyu angebaki. Shetani anawapiga wale wazuri. Lengo lake nini? Ili wakumbuke wakamsujudie. Waseme kwa Mungu hailipi. Kwa Mungu hakuna mafanikio. Sikiliza, nataka nikwambie, nimesimama mimi naitwa Bishop Sumbe, kwa Mungu inalipa. Kwa Mungu kila goti litafanyaje? Litapigwa. La ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Iwe ni magonjwa, kila goti litapigwa, magonjwa yataondoka. Iwe ni kansa, kila goti litapigwa, kansa itaondoka. Iwe ni ndoa imefarakana, kila goti litapigwa, ndoa itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachofanya kuwakosesha baba zetu, anajifunua. Anajifunua kwenye ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa ndoto zao. Mwanadamu ameumbwa na Mungu, asili yake ni ili amwabudu Mungu. Asili ya mwanadamu aliumbwa ili aabudu. Sasa anapomkosea, anapomkosa kumpata Mungu wa kweli, ataabudu kitu chochote. Ndio maana ukienda India watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu nyani. Si ni sawa? Na inaonyeshwa wazi, wala sio kitu cha siri. Watu wanaabudu ng'ombe, wanaona kama hao ndio asili ya baba zao, kwa sababu mwanadamu amewekewa kuabudu. Kwa hiyo akikosa Mungu wa kweli ataabudu kitu ambacho sio. Kwa hiyo shetani anakosesha watu, alafu akishawakosesha anajua watavunja amri ya Mungu, Mungu atawaacha, alafu ile laana inakaa juu yao. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 33, anasema laana ya Mungu, mstari wa 33, laana ya Mungu inakaa juu ya nyumba ya watu waovu. Inakaaje? Umekoseshwa na Mungu wa kweli, laana inakuja kwako. Kwa hiyo shetani anakuwa mmiliki. Unatamani upate mtaji, unasema nikipata mtaji wa 500,000, mimi nitatoka. Ukipata ndio unaishia kwenye madeni. Hujaona hiyo? Mtu msomi amefanya na biashara, amesoma masomo ya biashara, anasema nikipata tu mtaji, anafundishwa mpaka anasema ndio, nikifuga mkuku ndio, mayai kwa tray nitapata matray kwa siku tray 10, na kuku tawalisha chakula cha namna hii. Kwa hiyo mara mbili kwa mwezi hapa kama napata tray 10 chakula, nikitoa tray 3 itakuwa inajilipa, inajilisha huko kuku. Ama tray 5, tray 5 au tray 15 itakuwa faida. Kwa hiyo nikifanya miezi 5 6 imelipa. Naweza nikanunua hata kiwanja. Malengo yamekaa vizuri. Njoo kwenye utendaji. Utendaji, shetani anakuambia wewe hujajua. Wewe baba zako walinisujudia. Wewe unajifanya ni Mkristo, hunitaki. Na kwa Mungu wako hajakuvunjia hii nguvu. Bas anakuja kukaa angani. Anaanza kuua maono yako. Mara kuku wanakufa na gideri. Unauza tray 2 3, umetengeneza na soko, baada hapo biashara inaanguka. Unalima matikiti. Unategea msimu. Ile wewe umetegea msimu, ghafla mvua inakatika, ama si kama sio mvua, soko linaharibika. Kumbe shida yote mtu mmoja anaadhibiwa kwa ajili ya wengine. Sema amina. Mwambie mwenzako, laana ya mizimu husababisha mauti kwa watu wa Mungu. Mauti ya kiroho, mauti ya kimafanikio, mafanikio ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo shetani anachofanya, hata ukisoma kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 18, alafu nitakwambia Mungu anataka tufanyeje. Alafu tutaenda kwa Ayubu 38 mstari wa 11. Alafu nitaelezea, alafu nitakwambia tufanyeje. Tumefika Yeremia 32 mstari wa 18, tumefika. Anasema hivi, wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, walipae baba za watu. Hebu sema walipae baba za watu uovu wao.
Vifuani mwa watoto wao baada yao. Unaona, baada ya baba zao kufa, uovu unaanza kwa watoto wao. Ukisoma Ayubu 38 niliyotamka saa ile, wacha ujiridhishe na wewe kwa sababu wengine wanaandika. Ayubu 38 mstari wa 11. Ayubu 38, maana tunaweka msingi. Amina. Ayubu 38 mstari wa 11. Kama umefika useme amina. Ayubu 38 mstari wa 11, alafu kama unaandika andika na wa 17, alafu tarudi mstari wa 15. Inasema hivi: nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Kwa kazi ya shetani yeye ni kuzuia. Umepanga plani nzuri ya maisha, yeye anakuja kuzuia. Wewe unaonaga watu wanaanza kujenga nyumba, inafika lenta, inakaa miaka 10. Huyo mtu alipanga hivyo? Huyo mtu alipanga hivyo? Unaanza masomo, baada ya muda kila kitu kinaharibika, unaacha na kusoma. Unaenda kukopa pesa benki, unazimwaka shambani, mwaka huo ndio mvua hazinyeshi. Alafu shetani akwambia tutaona utafanya nini. Saa hiyo una deni ama unadaiwa benki ama unadaiwa na watu ambao walikudhamini. Unakimbia mji. Maana analeta malipizi. Kwa nini? Sio wewe umeenda kusujudia mizimu, ilisujudiwa zamani. Kwa hiyo inachofanya kwenye kizazi chako ama sasa inaleta malipizi. Hata kwenye huduma zetu, unaanzisha huduma inaenda vizuri, baada ya muda hao ndani ya kanisa wanakugeuka. Hao ambao mlikuwa nakula pamoja na wanageuka kwa sababu na wao wana mizimu hawajafunguliwa. Baada ya muda, ndio maana watu hawayapendi tena makanisa ya kiroho. Wanasema haya makanisa yanagawanyikaga na kwa aibu tu. Ghafla unaona watu wanaibishwa, wanafedheheshwa, wanakosa waende wapi. Mizimu. Na ukijaribu kupambana nayo, kama Mungu hajakupa kibali, inakuwa. Mizimu ni mibaya. Kama hujaongozwa juu ya mizimu, imeathiri watu wengi. Ina halali, ilishafanya maagano zamani. Wewe ukifikiri natania, nenda kwa mtu yote ambaye ana shamba lake, ama ana kampuni ya mabasi, ama ya magari, ama ya biashara ya maduka, wako share, wameweka mikataba yao, alafu anaambia mimi sikutaki kuanzia leo. Anaambia wewe umechemsha. Tuliweka na mikataba. Wewe njoo tuongee, kama unataka kujiondoa tuna utaratibu. Otherwise unatafuta matatizo. Kinachofanya huyo mtu anaringa nini? Mikataba. Sema mikataba. Mikataba mliotia saini kwenye ile kampuni ni sawa, si sawa? Akienda mahakamani anaambia wewe ndio unaleta shida. Tutakushughulikia. Utamlipa mtu huyu fidia yote kwa sababu mikataba hii hapa. Ndivyo ilivyo kwa shetani. Alishafanya mikataba na babu zetu, alifanya na familia, ilisujudiwa. Unapokimbia kuja kwa Yesu ni lazima utengwe na mizimu. Ikikutenga kwenye ulimwengu wa roho, hata ukilima nyanya utafanikiwa. Hata ukifuga mbuzi itafanikiwa, maana hakuna laana. Utaona familia zinastawi. Leo wewe hujaona watoto wadogo wanavaa miwani, watoto wadogo wana pressure. Pressure ameipata wapi? Hana hata pikipiki, hana hata shamba linalomsumbua, bado kana soma, kana pressure. Unaambiwa pressure ya macho, wana sukari. Hiyo ni ishara ya kupigwa, ili unajua Mungu wako anaweza nini? Rudi huku kwetu, njoo tusujudie. Mizimu inaletaga malipizi. Angalia Ayubu 38 amefika, si ndio? Hapo nimesoma eh? Nikasema utafika hapa mpaka hapa, lakini na hapa mawimbi yako ya nyetayo yatazuiliwa, si ndio? Angalia mstari wa 17, ndio utajua nani anayezuiaga, ni Mungu au ni nani? Mstari wa 17 anatoa majibu. Mstari wa 17 anasemaje watu wa Mungu? Soma kwa bidii. Ehe. Unaona? Maana yake hapa kwa kifupi anasema hivi, unaona utendaji wao. Ni sawa si sawa? Anaposema hivi, je, umefunuliwa malango ya mauti? Kufunuliwa manake umepata bayana kuelewa kinachokusumbua ni nini.
Umepata kuelewa bayana kinachokuhangaisha ni nini? Sasa anasema hivi, je, umefunuliwa malango ya mauti? Maanake inayeleta kifo. Wewe hujaona kwenye maboma ya watu, watu kila baada ya mwaka fulani wanakufa tena ghafla. Roho ya mauti imepata nafasi, sio Mungu. Watumishi tukienda kasema, Mungu ametoa ni saa yake, lakini kwa kweli tunafariji hiyo familia. Lakini saa nyingine ni mizimu tu inapiga. Umefunuliwa malango ya mauti, maanake yanaua, yanaua mpaka biashara, yanaua mpaka ndoa. Shetani ni mpinzani wa Mungu aliye hai. Shetani hata siku moja hajengi. Ukiona anakubembeleza kupitia mganga, kupitia ndoto, kupitia wasoma nyota, anapokubembeleza maanake anakuweka kwenye yadi yake, anakuweka kwa 18 yake ili akamate nafsi yako, afanye agano paka na uzao wako. Akikwambia nitalinda, chukua hili jini, chukua hii hirizi, maanake unapewa mapepo ya kwenda kumiliki mji wako. Kumbuka, ukishakubaliana nayo ukatoa na ile sadaka. Ukikubaliana maneno matupu, shetani hana nguvu. Ukitoa na sadaka, basi anafanya agano na wewe. Saa hiyo sasa anakukomandi, anakuambia nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Utaki kufanya hivi, takuua. Toa mama yako awe kafara. Waulize wachawi wote wanapopandishwa cheo, wanachaguliwa mtu, kamtoe mtoto wako yule, mtoe na huyu, mtoe. Mauti imeanza nyumbani. Wao walifikiri shetani anajenga. Soma Biblia yako mwanzo mwisho, wapi anajengaga shetani? Akimpa mtu tajiri, angalia mwishoni aibu kwenye hiyo familia. Mungu atusaidie. Lakini anasema hivi, je, umeyaona malango ya kuzimu? Maanake anafanya kazi ya kuzuia ni nini jamani? Kuzimu. Kuzimu nikakwambia ni mji aliyoujenga Mungu, uko chini ya bahari, chini ya nchi kavu. Chini kuna mji mwingine unaitwa kuzimu. Ndiko alikofungiwa shetani. Na yeye anataka asujudiwe kama Mungu. Si mmenielewa? Sasa ukisoma mstari ule wa 10:21 unasema ukosi unajua maana ulizaliwa wakati huo na hesabu ya siku zako ni kubwa. Maanake unaweza ukaelewa historia ya mambo yanayoenda. Kwa nini unakwama hapa? Kwa nini hutoki kwenye hili? Mbona unampenda Mungu na kumtumikia Mungu, lakini mbona hutoki? Mbona unajitahidi sana hata unalala masaa machache lakini hamafanikiwi? Ulimwengu wa roho ndio unaamua hatima ya wanadamu. Nini cha kufanya? Mwambie mwenzako nini cha kufanya wakati mizimu imepata nafasi? Ndio. Nini cha kufanya ili Mungu aweze kuingilia kati na kukutenga na hizo roho za mizimu? Nini cha kufanya ili Mungu aweze kuingilia kati na kukutenga na hizo roho za mizimu ili kufanikiwa kwako kuwe dhahiri? Nini cha kufanya? Toba. Sema toba. Sema tena. Toba ni kutubu. Tumesoma wana wa Israeli kitabu cha Waamuzi, walipofika mahali kila kitu kikakataa, na Mungu akaja kuwaambia ni kwa sababu nyie mmeabudu mizimu. Niliwaambia msijiunganishe na ile miungu, nyie mkaenda, basi mmekamatwa. Walichofanya, walimlilia Bwana, walitubu, walianguka wakatubu. Nisikilize, watu wengi sana wanajua kumtolea Mungu lakini hawajui toba. Watu wengi sana wameambiwa toa sadaka ya kujitenga na mizimu lakini hawajui toba. Hata ukitoa mali zako zote, Mungu haangalii vitu vyote vilivyojaa, Mungu ameviweka. Mungu haangalii mali. Kabla ya mali lazima toba. Toba. Lazima nini jamani? Toba. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17, Petro anawaambia tubuni mrejee. Toba inamfanya Mungu arejee kwa mwanadamu.
Toba inamfanya Mungu arejee kumwangalia mwanadamu kulikoni. Maana toba inamnyenyekesha mtu kwa muumba wake. Hakuna njia yote Mungu aliyeiweka kwa wanadamu ila ni toba, ili Mungu amwangalie tena. Wangapi wananielewa? Watu wengi sana wametoa fedha zao. Watu wengi sana wamefunga na kuomba, lakini si katika ile toba ya ndani. Mungu anaangalia toba. Toba ni hali ya kunyenyekea kutoka ndani kabisa. Hali ya kujitisha, ya kujua mimi ni mali ya Mungu. Kama alivyojitisha mtumishi mmoja anaitwa Hezekia mfalme. Baada ya kuona mauti na mkuta, hana njia yote, na Mungu amemwambia kupitia nabii Elia, amwambia hutaishi, utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Angalia yule baba alijitiisha kutoka ndani, akamwangalia Mungu, alafu akajifananisha na ukuta. Yeye ni uvumbi, nitarudi mavumbini. Akageukia wapi? Biblia inasema akageukia wapi? Ukutani. Maana yake akageukia mavumbi. Toba isiyochanganywa na kitu chochote cha kibinadamu. Toba ni roho ya mtu ambaye anajua nani hasa aliyeniumba. Mimi ni mali ya nani? Mimi sikujileta duniani. Nani anaweza kanipigania? Nani anaweza kanitenga na mizimu? Ananitenga na hizi roho ili Ukristo wangu upate kustawi, familia yangu ipate kustawi, maisha yangu yampendeze Mungu, utumishi wangu uweze kufaa mbele za Mungu. Ni nani? Ni Mungu tu. Biblia inasema Yesu wakati wa uhai wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti kilio na kutubu na kulia sana, ndipo akasikilizwa. Na sitakapoamua kutubu kutoka ndani, hata kama ulitengagwa na mizimu, lakini unatubu kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya familia yako. Haina maana wewe ukikombolewa, wewe ukifunguliwa, alafu kizazi chako kinateseka. Hata kama ukibarikiwa, baraka zile hazitakusaidia, maana kila kukicha wao ndio wanakuona wewe ndio Mungu wao. Toba inasababisha Mungu kufuata wazazi wako, familia yako, na Mungu kuondoa hiyo laana juu ya kizazi chako. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Naomba tu nishike na itakusaidia. Toba ya kweli ina nguvu. Toba ambayo sio ya juu juu, toba ya kina, toba ya ndani ina nguvu ya kufungua watu kutoka kwenye laana ya mizimu. Toba ya ndani. Hezekia akatubu kutoka ndani, akamrudisha yule nabii, akamwambia angalia huyu mtu amenyenyekea. Nenda mwambie ninamponya na muongezea na miaka 10 na ngapi? Ni toba. Hajatoa utajiri wa ufalme wake. Maana yeye alikuwa ni mfalme Hezekia, angeweza kutoa ng'ombe, angeweza kutoa magari kama sadaka, lakini akaenda kwenye toba, mauti ikaondoka. Tutakapotubu kwa ajili yako, kwa ajili ya kizazi chako, sikiliza, laana hata kama ulikuwa ijui haiwezi kukaa kwenye anga lako. Mungu atakuja kukaa kwenye anga lako. Toba kutoka ndani. Kuna watu wengi wamefundishwa wakatoa na sadaka ya agano, wakatoa na sadaka sijui ya kujitenga na mizimu, lakini ndio matatizo yanazidi. Mungu, kabla hujatoa ile sadaka, toba. Ngoja nikufundishe kitu fulani. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa pili. 66 mstari wa pili. Naomba nisome huu neno, maana tunaweka msingi leo. Amina. 66 mstari wa ngapi, wana Mungu? Wa pili. Tusome kabisa. Isaya 66 mstari wa pili. Inasema hivi, watu wa Mungu. Inasema hivi mstari wa pili. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, hivi vitu vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Vitu vyote vikapata nini? Iwe ni madini, iwe ni milima, iwe ni mbuga za wanyama, Iwe ni chemichemi, iwe sijui nini, vikapata kufanyaje? Kutokea. Sasa angalia. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Umeona hapa anavyosema? Mtu aliye mnyonge, maana yake mnyenyekevu, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo nini? Neno langu. Huyo ndio Mungu atamwangalia. Haangalii utajiri wake. Maana kama utajiri Mungu amekupa, kama ni uhai Mungu amekupa. Lakini dawa ya laana cha kwanza kabla Mungu hajakupa maagizo ni unyenyekevu wa toba, kutokujihesabia chochote na kumwambia Mungu, bila wewe mimi sitaweza, naomba unisaidie. Toba ni nguvu inayoachiliwa na Mungu kwenye moyo wa mwanadamu inayosababisha Mungu kuangalia kulikoni. Sema amina. Ni moyo. Mungu anaangalia moyo zaidi ya fedha. Mungu anaangalia moyo zaidi ya nini? Zaidi ya fedha. Moyo unapokuwa umepondeka na kumtafuta Mungu, ndipo Mungu anaachilia maagizo yake yenye nguvu. Umenishika kitu nasema? Moyo uliopondeka, moyo usiojihesabia haki, moyo uliosema kweli mimi na laana, mimi na mizimu, babu zangu waliabudu hivi vitu na najua vimenifunga uchumi wangu, vimefunga maisha yangu, vimefunga asili yangu, nimefungwa. Ukaamua kupondeka, Mungu anaangaliaga huo moyo. Mtu huyu ndiye atakayemwangalia, mtu aliyepondeka moyo, atetemekaye asikiapo neno langu. Unapopondeka kutoka ndani, inamsababisha Mungu kuja. Hata kama shetani anamwambia mtu huyu tunaagana naye, Mungu anamwambia shetani, sikiliza, naenda kwa mioyo ya watu iliyopondeka, naenda mioyo ya watu inayetubu. Ndio maana Yesu injili yake ya kwanza alikuwa anawaambia wanadamu, injili ya kwanza anaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu kuja fanya, ufalme wa Mungu kuja kukusaidia. Wakati anawafundisha wanafunzi wake anaambia salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika huko. Kwa hiyo ukitaka laana isiwepo, mapenzi ya Mungu yafanyike kwako, Mungu atamie njia zako, ni toba. Mtu asikudanganye, toba. Toba ambayo unalia kwa sababu najua kizazi chenu kimetoka wapi. Kuna vitu vingine hata wazee na wanasheria wakikaa vikao kusuluhisha havitakaa vishe. Hata ndoa ikikaliwa hiyo watafarakana. Kwa nini? Kuna ulimwengu wa roho wa shetani unayeamua hatima ya watu. Toba itasaidia wewe ulioko hapa. Mungu angalia kizazi chako, angalia uzao wako, angalia familia yenu. Hata kama hawajuagi Mungu, Mungu atawatokezea. Hata kama ni wakufa, hawatakufa ukishafanya hivyo. Na ndipo Mungu anausogelea ule moyo wenye toba. Asema mtu huyu ndio nitakayemwangalia. Mtu aliyepondeka moyo, atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu huyo ndio Mungu anamfuata. Hajasema hafuati mwenye pesa, anamfuata mtu mwenye moyo uliopondeka. Ndio maana Israeli ilipopondeka wakatubu, wakamlia Mungu, Mungu akawafuata, akatuma nabii aongee nao. Ndio maana mapito uliyopita leo, umetoka mikoani, umetoka Arusha na viunga vyake, umetoka Kilimanjaro, umetoka Manyara, umetoka Loliondo, umetoka kila mahali Singida, umetoka kila mahali Morogoro, umekuja hapa. Sikiliza, utakapoamua kwamba wewe ni mwanadamu na mtaka Mungu, hata kama sio wa dini ya wokovu, kamtaka Mungu, yeye ndio atakufundisha njia zinazompendeza yeye. Mungu akijifunua kwa mwanadamu ndipo atamwambia yapasayo. Asipojifunua kwako, hutajua kesho yako, hutajua yapasayo. Mungu anakujaje kujifunua kwa mwanadamu? Toba, kutubu.
Ambapo wengine walitubuku juu juu tu, kama vile Baba utusamee na si makosa yetu kama nasi yasema tuliowakosea, utupe mkate wetu na riziki yetu Baba. Toba ya ndani, kumwambia Mungu ukinyamaza juu ya hili na sisi tunaisha. Ukinyamaza juu ya hili, shetani ameleta maskini kwenye familia yetu. Shetani ameleta faraka. Shetani analetaka faraka kwenye familia. Ni mizimu. Shetani hatakagi watu wawe unity. Hataki watu wawe na umoja. Hata ndugu zako wenyewe mtafarakanishwa. Shetani anafarakanisha mpaka ndoa, anafarakanisha mpaka watoto, anafarakanisha uchumi, anafarakanisha watoto, anafarakanisha kila kitu. Lakini ilikuwa hapa kwa ajili umelisikia neno la Mungu. Naomba uende kwenye toba. Mungu hawezi kukusahau. Bwana kama unaniambia, anaambia sikiliza, watu wangu watakapokubali, maana nawaleta pande zote, wakija kukubali, wakaja kwangu kwa mioyo yao yote ya kunitaka mimi, mimi nitasema nao. Watakuwa sababu ya familia zao kuwa salama. Na kuna wengine wamekuja hapa wa dini tofauti tofauti. Mungu ananiambia hata watakapokuja kutoka hapa, hata kama wa dini tofauti huko, Mungu atawaangalia wao kwa ajili ya familia zao. Mungu ni Baba. Yeye ana upana kuliko mazingira ya dini yoyote. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Anaangalia mtu aliyepondeka moyo, mtu atetemekae, anayetafuta njia yake. Uko tayari? Uko tayari wana wa Mungu? Hebu simama. Tunapotubu kutoka ndani yetu, ndipo Mungu anatoa maagizo yake. Na anapoachilia yale maagizo, unapoyatenda yale maagizo, ndipo watu wanafunguka na vizazi vyao. Ndio maana tunapokuja mbele za Mungu, heshima yetu, utu wetu, tunajua sisi ni watoto wake. Na tunapokuwa mbele za Mungu, acha ustaarabu. Lazima tunyenyekee, maana sisi wote ni watoto mbele za nani? Mbele za Mungu. Anapotufundisha vitu hivi juu ya mizimu, kwa sababu ilikuwa ino halali. Kila mtu ana familia yake, ana jamii yake alikotoka. Lakini tutatubu. Tutafanyaje wana Mungu? Kuna maasi mengi yalitendeka huko nyuma, wewe huwezi kuyajua historia ulikotolewa vizazi vyenu. Matokeo yake wewe unavuna matunda yake. Unajitahidi utoke, utoke. Na hata wale waliotoka kidogo ndio wanaona wana nafasi. Ni kitu kidogo sana. Sio mapenzi ya Mungu. Kitu kidogo sana. Mtu akipata kanyumba tu, labda na kausafiri kokote tu, anaona kama yuko juu. Ni kitu kidogo sana. Wakati umesimama hivyo na kutaka kutoka sasa, umtazame Mungu aliyekuumba. Yeye ndiyo mwenye siku zako. Uhai wako uko mikononi mwake. Yeye ndiye Mungu. Nenda kwa toba. Unajijua maisha yako na unajua kizazi chako lichotoka. Unajua familia yako. Na Mungu anaangalia. Unaweza ukasimama mahali palipobomoka. Unaweza ukawakilisha familia yako. Lakini Mungu akaniambia waanze na toba. Na toba ni maelezo kwamba Mungu natubu kwa ajili ya kizazi nilikotoka. Na unapotubu unaongea, sio unalia. Unatubu, unaongea na Mungu. Unajua asili ya kwenu. Mwambie Mungu, ninakuja mbele za uso wako. Mizimu ndio iliyozuia maisha yangu. Mizimu ndio iliyozuia elimu yangu. Mizimu ndio iliyozuia mafanikio yangu. Mizimu ndio iliyozuia hatima ya baba zangu. Natubu Bwana. Naungama mbele za uso wako. E Mungu, sikia ya maombi. Natubu kwako Bwana. Naungama kwako.
Ili wewe upite. Maana Mungu anakujaga kwenye toba. Moyo unayetubu Mungu anaufuatilia. Fanya hivyo kwa kumaanisha. Fanya hivyo kwa kumaanisha ndugu yangu. Fanya hivyo kwa kumaanisha mwanadamu. Fanya hivyo kutoka rohoni mwako. Fanya hivyo kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uhai wako, kwa ajili ya uzao wako. Jesus. Baba, tunaanguka mbele za uso wako, tukinyenyekea mbele ya madhabahu yako, e Mungu. Toba ndiyo inayemleta Kristo ndani ya maisha yetu. Najua Bwana umesema utapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha wakuchukiao. Baba zetu walikosea kwa sababu walisujudia mizimu, na mizimu ikawakamata, miungu ikawakamata, wakawa watumwa wao, wanamilikiwa kwenye mioyo yao. Mungu, naungama kwako. Mungu, ninaungama kwako. Mungu, naungama kwako. Rehemu Bwana, rehemu uzao wangu, rehemu familia yangu, rehemu maisha yangu. Sikia toba hii Baba, watoto wako wanaotubu mbele zako. Sikia toba Bwana. Tubu na mwambie Mungu aingilie kati ya kurehemu. Mungu ingilia kati rehemu familia hii. Ingilia kati rehemu wa familia hii. Rehemu ndoa hii. Rehemu maisha haya. Rehemu mtu huyu Bwana. Ingilia kati Yesu. Nani atakayetutenga na mizimu? Nani atakayetutenga na laana za mizimu? Mapigo ya mizimu, magonjwa, vifo, mateso, ulemavu. Nani atatutenga Bwana? Turehemu Bwana. Rehemu watu wako. Rehemu kanisa lako. Rehemu Tanzania. Rehemu wananchi wa Tanzania Yesu. Wakati umefunga macho yako hivyo, nimekwambia toba inamleta Mungu. Inamleta Mungu karibu na mwanadamu. Na inapomleta Mungu karibu na wewe, Mungu anachofanya anakuja kukukatia ile nguvu ya mizimu. Ndio maana unakuta mtu anakuwa na tabia ya hasira, tabia ya adhabu, tabia ya malipizi. Hizo zote ni maonyesho jinsi ambavyo kuzimu imetawala moyo wake, inafanya kazi ikiwa ndani yake. Wewe unaweza kusema mtu fulani ana tabia mbaya. Mizimu imemshika, inawakilisha moyo wake, inawakilisha tabia yake kwa huyo mwanadamu. Kutoka sasa, Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Inua mikono yako juu. Angalia, umeleta watu wako kutoka mbali na karibu, kwa sababu umesema wamefungwa na mizimu wengi wao, na kwa sababu wengi wao wamefungwa na wengine wako waliokuwa wamewafungua, lakini ukanena kwamba watakaposimama kwa niaba ya familia zao, kwa niaba ya ndugu zao, ndipo wewe utakuja kusema nao. Nao wamesema neno lako. Na sasa Mungu wa Ibrahimu, awaye yote aliyefungwa, maana mizimu inafunga watu ufahamu, inafunga watu ufahamu, inaleta uchungu, inaleta ghadhabu, inaleta kisasi, inaleta malipizi. Nao kutoka sasa, awaye yote aliyefungwa na mizimu, aliyefungwa na roho za mizimu, aliyefungwa na roho za asili, aliyefungwa na roho hizo zikaleta magonjwa, zikaleta pressure, zikaleta mahangaiko, zikaleta faraka kwenye ndoa. Kutoka sasa, nasema sasa kwa jina la Yesu Kristo, shetani, shetani, nasema na Lucifer uliyeshikilia watu hawa, saa imefika mwana wa Adamu ainuliwe. Saa imefika kwa jina la Yesu Kristo, awaye yote aliyefungwa kifungo chochote, kutoka sasa, baada ya toba, kwa jina la Yesu, roho ya kupoza, roho ya kupoza, ng'oka, ng'oka. Kama umepoza, simama, na hiyo kupoza inaondoka. Ng'oka, roho ya kupoza, get out. Kuna mtu amefungwa Naona mtu amefungwa. Bwana anaambia amefungwa na majini saba. Majini saba yaliyofunga nafsi yako. Yaliyofunga nafsi yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Get out. Get out. Get out. Majini saba ambaye anakutumikisha, ukaunganishwa, ukawa unatumikishwa kisukule, wengine wanatumikishwa kama nguvu ya kichawi, kama agenti. Lucifer, achilia watu hawa. Lucifer, achilia watu hawa. In the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Get out. Roho ya kukataliwa. Kuna watu wametengeneza maneno wakakunenea maneno, na hayo maneno yakasababisha watu kukukataa, watu kukupuuza, watu kukuona wewe sio wa thamani. Roho ya maneno. Roho ya maneno uliyotengenezewa. Get out. Get out. Kuna watu wamenyang'anywa vibali vyao na adui kwa roho ya maneno. Saidia yule aliyeanguka kule. In the mighty name of Jesus. Kuna roho ya maneno ilipita kwako kwa sababu ya wivu. Bwana anaambia ni kwa sababu ya wivu. Walikuonea wivu, wakakutengenezea roho ya maneno, wakakusema vibaya. Walipomaliza kukusema vibaya, wao wakakosa kibali kwa watu, na watu wakakuona we kama mbaya, lakini kwa kweli we sio mbaya. Kwa jina la Yesu, roho ya wivu iliyotengeneza maneno, get out. Yes. Mungu ameingilia kati kwa sababu ameona toba. Na unavyoona watu wanafunguka, ndivyo anga lako linafunguka, ndivyo familia yako inafunguka, ndivyo uchumi wako unafunguka, ndivyo ndoa yako inafunguka, ndivyo watoto wako wanafunguka. Jesus. Jesus. Waliokamatwa msukule, mtu aliyokamatwa msukule, unafanya kazi hauoni faida. Unafanya kazi usiku na mchana hauoni faida. Kila ukipata hiyo fedha hakuna kitu unachofanyia cha maana, unakuta imeisha. Waliokamatwa masukule, shetani achilia, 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 achilia njia za watu hawa. Get out. Get out. Kupoza ondoka. Pressure ondoka. Roho ya pressure. Roho ya pressure. Pressure ya damu. Pressure, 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 pressure ya mimba. Pressure ya mimba. Kifafa cha mimba. Yes, kifafa cha mimba. Roho ya pressure. Yes, pressure. Roho ya pressure. Roho ya pressure. Out. Mwambie Mungu usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Na wewe uliye na athma, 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 athma ya kurithi, athma ya kurithi, athma ya kurithi, athma, kila pando linang'olewa. Mungu ameingilia kati. Mungu ameingilia kati. Yeye ni Yehova Shalom. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme. Out. Jesus. Mateso sugu. Mateso sugu kwenye familia yako. Mateso yasiyoisha. Mateso yasiyoisha. Mateso yasiyoisha. Kuna mtu ametupiwa mateso yasiyoisha. Yaani mateso ambayo hayaishi. Wamesema huyu kama vile maskini jangwani ndivyo mateso naye hayataisha. Hiyo roho ya mateso uliotengenezewa kwa nguvu ya kiganga kule nyuma, in the mighty name of Jesus, out, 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 out. Mateso sugu, mateso sugu. Nenda roho ya mateso, iambie roho ya mateso nenda. Iambie kanisa roho ya mateso bye bye. Iambie ondoka kwangu, ondoka kwangu. Roho ya mateso iliyotengenezewa ikaunganishwa na familia maskini, wakasema kwenu itakuwa maskini, wakasema kwenu itakuwa maskini. Ondoka roho ya maskini. Jesus. Na kutenga na mizimu, na kutenga na mateso, na kutenga na laana, na kutenga na kifo. Kifo kwenye familia yenu, kifo, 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 out! Kifo, roho ya kifo, roho ya mauti, roho ya kifo. Jesus, huo mnyororo wa kifo na ukata kwa jina la Yesu, na ukata kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Roho ya kifo, get out, get out, get out. Roho ya kifo, in the mighty name of Jesus, out, out. Kwenye boma lako naona roho iliyopandwa. Awaye yote aliyepandiwa roho ya uchawi nyumbani kwake bila yeye kujua, naachilia moto Roho Mtakatifu, naachilia moto Roho Mtakatifu ukateketeza hayo mapando kwa jina la Yesu. Natuma malaika wanaokwenda kuteketeza hayo mapando wenye jina la Bwana juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out. Get out. Na kutenga na kila kifungo uliotegeshewa kwenye nafsi yako, uliotegeshewa kwenye moyo wako, na kutengua hiyo kitungo, na tangua hiyo kifungo. Kuna watu wamekamatwa fahamu zao, naona amefungwa kama na kamba ya kudu. Kamba ya kudu imefungwa fahamu wako. Mungu anaambia fungua huo fahamu, fungua huo fahamu, na kufungua huo fahamu wako, na kuachanisha na mateso, na kuachanisha na mawazo mabaya, mapepo ya baharini, mapepo ya majini, mapepo yaliyofunga fahamu wako, na fungua fahamu wako, na ng'oa hiyo kamba ya kudu, kamba iliyomfunga Samson, kamba zile mpya za kudu zilizomfunga Samson, kwa jina la Yesu nazikata kwa moto, nazikata kwa moto, nakata hizo kamba zilizozuia hatima yako, zilizozuia manjia zako, zilizozuia watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Wao walioibiwa mume wako akachukuliwa na makahaba, kwa jina la Yesu namrudisha huyo mwanaume aliyechukuliwa na makahaba kwa njia ya nguvu ya giza, namrudisha huyo mume wako. Rakarabashika rekaraba satabarito rekoraba sanda. Ndoa yako inateseka na watoto wanateseka, hata hujui utafanya nini. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wako hapa walisema, walitamkiwa waziwazi kabisa. Watu wanawatamkia wanaambia hivi, si ulijifanya unamkimbilia Mungu wako, ukajifanya unaenda kwenye maombi, si tutakwambia utatuona, tutaona. Moyo wako kaharibika. Kwa jina la Yesu, hilo pando naling'oa kwenye moyo wako. Maneno hayo uliyoambiwa, shika moyo wako. Maneno mabaya uliambiwa na watu wabaya, na wewe hukujua, ukagombana nao kibinadamu, kumbe walikuwa wanakamata nafsi yako. Ulipoumia moyo wako, wakaharibu moyo wako, wakaharibu na kazi zako, wakaharibu na future yako, na kila kitu kikaanza kuharibika. Wakasema tutaona, tutaona. Kwa jina la Yesu nang'oa hilo pando kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wanapambana kwenye kazi zao. Kuna roho inapambana kukuzuia juu ya kazi yako. Lakini Mungu anaambia hizo roho zimepata nafasi kwa sababu ya jina. Kuna watu wako hapa wachache, shetani anashikilia ile majina. Jina unalotumia ni la upande wa ama la kurithi. Kwa hilo jina naona adui analishikilia, anasema bado tuna halali kwa sababu ya jina. Tuna halali kwa sababu ya jina. Kama unaitwa jina la babu yako, la bibi yako, la ukoo wako, la shangazi yako, roho zile zinashikilia ile jina na kwenda kuachilia moto wa Roho Mtakatifu ili kulipitisha hilo jina kwenye moto wa Mungu. Yes. Uhalali wa jina. Biblia inasema Yesu Kristo alipogongomelewa pale msalabani, hati ya mashtaka iliondolewa. Nami naondoa hati ya mashtaka ya jina lako, hati ya mashtaka ya kampuni yako, hati ya mashtaka ya jina lako. Nalitakasa hilo jina lako kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Achilia majina yao, achilia majina yao. Lucifer, achilia majina ya watu hawa. Shetani, Achilia majina ya watu hawa. Lucifer, achilia majina ya watu hawa. Yes. In the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Achilia majina yao. Achilia heshima zao. Nguvu za kichawi zilizoshika uti wa mgongo. Nguvu za kichawi zilizoshika uti wa mgongo. Nguvu za kichawi zilizoshika uti wa mgongo zikisema utakuwa mlemavu. Get out. Nguvu za kichawi zinazokaa kwenye mgongo ili upate ajali. Get out. Achilia mgongo wake. Achilia kiuno chake. Kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Naona ukitenganishwa na roho za mababu katika jina la Yesu. Naona njia yako ikisafishwa na Bwana Yesu na mababu anatoweka katika jina la Yesu. Baba, nawafungua wote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Wasifungike tena. Amen. Sante. Kama ni mgonjwa wa mwili, nataka nitoe hiyo nafasi hapa. Kama wewe ni mgonjwa wa mwili, baada ya maombi haya nitamke tu neno la uzima juu yako. Njoo hapa. Jesus. Unapokanyaga hapa, Mungu yuko hapa tu. Kwa sababu yeye ndio ameniambia waite, yuko hapa kukuponya. Ndio maana ya miujiza, unapona tu kirahisi tu. Unaweza sehemu yako ya mwili wako, viungo vyako unaweza kagusa, unaweza ukafanya hivyo, lakini kama ni mwili mzima unaweza ukashika kifua chako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, maana hakuna ugonjwa usioweza kuponywa, maana hakuna tatizo lolote usiloweza kuligusa likaondoka. Angalia miili ya watoto wako Mungu, na kutoka sasa na wafungua fahamu zao. Adui, achilia fahamu zao. Wewe uliyeshika ufahamu wake alafu kapitisha magonjwa, na kuamuru achilia fahamu zao, na zitakasa fahamu zao. Na kutoka sasa hivi na achilia uzima wa Mungu. Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Na amuru nguvu ya uzima juu yao. Nguvu ya uzima ndani yako. Nguvu ya uzima kwenye viungo vyao. Nguvu ya uzima kwenye viungo vyao. Kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye joint. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na mateso haya na kuachanisha nayo. Mateso rudi kuzimu. Magonjwa ondoka kwenye miili ya wana wa Mungu. Kutoka sasa hivi uwe mzima. Mauti huna mamlaka tena. Mauti ya uvimbe iliyokaa tumboni. Mauti ya uvimbe iliyokaa tumboni. Ikinena operation na kung'oa mauti ya uvimbe. Miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mateso. Na kutenga na mateso. Uvimbe yeyuka. Yeyuka. Baba, asante. Katika jina la Yesu uko huru na mzima. Amen. Unaweza wakati unarudi ukajicheki viungo vyako, ukajicheki viungo vyako. Usihofu tu, jicheki tu viungo vyako.
Na ikiwa unaenda viungo vyako vimeachia, unanipungia mkono wako namna hii, unanipungia mkono wako namna hii. Naona mikono hii, wameponywa, wamefunguliwa. Mpe Yesu makofi.
Bwana tule Bwana tule Bwana e Bwana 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 ruka juu Bwana Bwana namna hiyo, namna hiyo Bwana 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 yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah, yeah.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mwambie mwenzako huu ni mwanzo. Maana naona furaha kubwa Mungu ameachilia juu yetu. Furaha inaashiria kibali cha Mungu, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Kama hujampa Yesu maisha, hata kama wewe ni Mkristo, na ningeomba umpe Yesu maisha yako ili Mungu aweze kuingilia na kukuongoza kama ambavyo tumefanya toba. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimelisikia neno lako na umenirehemu rehema za milele kunifungua dhidi ya mizimu. Sasa nayaachilia maisha yangu kwako. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na uliandike jina langu katika kitabu cha hukumu. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa. Amen. Kwa sala hii tayari umeokoka.
Yesu wa baraka, Yesu wa uzima, Yesu wa baraka, Yesu ainua, Yesu anaponya, Yesu abariki. Oh, yeah, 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 yeah. Namna hiyo. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Oh, telemuka, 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 telemuka,